Kwa hiyo kumbe toba au kutubu ni njia ya kuingia kwenye mlango au ni mlango unaomfanya mtu kutoka duniani kuingia kwenye ulimwengu au kwenye ufalme wa Mungu, au kutoka kwenye umauti kuingia uzimani. Kwa huyu mtu akihubiriwa asipoamini hawezi kutubu. Asipoamini hawezi kuchukua hatua ya kuingilia huu mlango ambao unatufanya sisi sote tulio ndani ya Kristo tuwe watu wa Mungu, tuwe watu waliokusudiwa na Mungu kuto kuharibiwa. Kwa hiyo anasema somo ni wito wa mwisho kwa ajili ya toba ya kutubu au kutubu, toba au kutubu. Maana yake kweli kuwa anasema tumaini la kweli lipo kwa mwenye toba ya kweli na anayeendelea kwa bidii kuitafuta haki ya Mungu, anayezidi kutafuta unyenyekevu wa moyo daima, na zaidi ya yote kuwa na ari na shauku mpya ya kumtafuta Bwana. Sasa kumbe ile toba ikituingiza ndani ya wokovu, tunaendelea, tunakuwa nayo ndani yetu, tunaendelea kuishi maisha ya toba. Manake toba sio tu kwa yule anayehubiriwa injili ili aokoke. Toba sio sala ya toba, haishi tu kwenye kuongozwa sala ya toba, tunapoongozwa sala ya toba. Kumbe tunapoingizwa ndani ya ufalme sasa wa huyu mwana wa Mungu Yesu Kristo, maana yake tunaendelea kukaa kwenye hali ya kuwa na toba ndani yetu, tukiwa tunajua ya kwamba sisi tulikotoka na tunakoenda au mahali tulipo ni wapi, nini tunastahili kufanya, kitu gani ambacho kinaendelea katika ufalme tuliopo. Kwa hiyo kumbe ipo toba ya kumfanya mtu aokoke na ipo toba ya kumfanya mtu aendelee kukaa katika wokovu. Sasa hii toba anayozungumzia mwandishi wa kitabu hiki leo ni toba inayomfanya mtu aendelee kukaa katika neema ya Kristo, aendelee kukaa katika mafundisho ya Kristo, aendelee kukaa katika wokovu ambao Mungu yeye mwenyewe ameutoa kwa njia ya Kristo ili asiwepo yoyote wa kupotea. Kwa hiyo kumbe ni rahisi sana, unaweza ukawa ndani ya wokovu, ukiipoteza toba ndani yako una uwezo wa kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukakaa ndani ya wokovu na uliongozwa sala ya toba na uliokoka ukamkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini kadri ya siku zinavyoendelea ndani ya wokovu ukapoteza lile tumaini au ule wito wa toba ndani yako, ukawa huna matunda yanayopasa toba. Na ukiyakosa haya matunda yanayopasa toba, maana yake wokovu wako utakuwa hauna msaada, hautakuwa na nguvu ya kukufanya wewe uendelee kupokea vitu vitokavyo kwa Mungu, au hautakuwa na nguvu ya kujua nini kinaendelea kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ndiyo toba anayozungumza. Kumbe toba ni maisha ya mtu aliyeokoka endelevu. Ndio maana unaweza ukajikuta umemkosea Mungu, lakini kwa sababu ile nguvu ya toba ulioingilia, kwa sababu tumeingia kwa kuiamini Injili ya Kristo. Kwa tunapoiamini Injili ya Kristo, ile imani inatufanya tusogee kwa Mungu, tubadilike, tugeuke kwamba nayaacha haya ya duniani, naingia sasa katika kile ambacho Mungu anataka nifanye, naingia kwenye wokovu, natoka gizani naingia nuruni. Kwa ile nguvu iliyokuingiza ni nguvu ya toba kwa njia ya kuamini na kuiamini Injili ya Kristo ambayo umehubiriwa. Kwa sasa hii nguvu ikiondoka ndani yako, manake ni rahisi sana wewe kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Kwa hiyo kumbe nguvu, na hii nguvu ni wengi sana ambao wameipoteza, nguvu ya toba au nguvu ya kutubu, wengi wameipoteza. Ndio maana kanisa la sasa ni kanisa ambalo hauwezi ukaelewa lipi kanisa la kweli.
Kwa sababu wengi nguvu ya toba haipo ndani yake. Nguvu ya toba ikiwa ndani yako, manake utakuwa na hofu ya Mungu muda wote. Yaani wewe usiposoma neno la Mungu kuna kitu utapungukiwa ndani yako. Usipotafakari neno la Mungu kuna kitu utajiona kabisa kwamba umepungukiwa ndani yako. Sasa inapofika hali ya kuwa na mazoea kwamba hauwezi kusoma neno la Mungu, hauwezi kutafakari neno la Mungu, hauwezi kuomba, manake ile nguvu ya toba inakuwa imekwisha kuondoka. Uko ndani ya wokovu, lakini ndani yako hakuna matunda yapasayo toba. Kwa hiyo toba ni kitu endelevu ndani ya mtu aliyeokoka. Hiki kinamfanya huyu mtu awe na kumbukumbu ndani yake ya kwamba mimi ni mtu wa namna gani, mimi ni mtu ambaye nafaa kukaa mahali gani, mimi ni mtu ambaye napaswa kusema nini, mimi ni mtu ambaye napaswa kupatikana wapi, napaswa kupatikana na akina nani, napaswa kuishije. Manake huyu mtu ile nguvu ya toba inaendelea kumfundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni muhimu sana ukijua kwamba toba sio tu kwa wale wanaoongozwa sala ya toba. Toba ni kugeuka, kuanza kuyatafuta maisha ya kimungu, maisha ya Mungu ambayo amewaandalia wale wote awapendao au wampendao. Hawa ndio wale ambao walikuwa wameandaa kwamba kwa njia ya Kristo basi asiwepo yeyote atakayepotea. Na anaposema ili kwa nyinyi ambao mnafika, tuna juma letu la 20, somo la kitabu chetu ni wito wa mwisho kwa ajili ya toba au kutubu. Anaposema kwamba tumaini la kweli lipo kwa mwenye toba ya kweli na anayeendelea kwa bidii kutafuta haki ya Mungu. Sasa huyu ukiangalia maneno, sio yule mtu ambaye ndo anaongozwa sala ya toba. Huyu anayezungumziwa ni mtu aliyepo kanisani ambaye anaendelea kuishi katika maisha ambayo ameanza nayo baada ya kutubu. Ile nguvu iliyomfanya auingie ule mlango wa toba ndio nguvu hiyo hiyo itakayomfanya aendelee kuishi maisha ya toba akiwa ndani ya wokovu, kwa sababu wokovu ni kwa ajili ya mwanadamu na umetoka kwa Mungu kwa ajili ya mwanadamu, ni msaada wa Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Manake huyu mwanadamu ni mdhaifu asiyeweza, lakini kwa njia ya msamaha wa Kristo ambaye Mungu amemtoa, huyu mwanadamu anawezeshwa kuishi pale tu atakapokuwa na matokeo au na matunda ya toba ndani yake. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa kumbe tunapaswa sisi kukaa ndani ya wokovu na ndani yetu tukiwa na ile alamu au kengele inapiga ndani yetu kwamba sisi tunapaswa kufanya kile Mungu anachoagiza. Tunapaswa kutenda yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Hiyo ndo toba. Toba tu sio kusema Mungu naomba unisamee nimekosea, au yale niliyokosea jana na leo naomba unisamee. Hiyo sio, yani hicho ni kipande kidogo sana. Lakini kumbe toba ni maisha ya kushitukia kama umefanya kitu chochote kinyume ukarudi kwenye mfumo wa kimungu. Yamkini umepoteza mwelekeo ukarudi haraka kwenye mfumo wa Mungu. Manake ni kengele inayokufanya wewe ujue kabisa kwamba hiki nachokifanya sio cha kwangu, cha kwangu ni hiki hapa. Hiyo ndo toba ya kweli. Toba ni kugeuka. Kwa hiyo muda wote unapoona kabisa kwamba nimekosa kitu ambacho nilipaswa kukifanya, lengo au cha kufanya ni nini? Ni kugeuka, kurudi kwenye njia ya Mungu. Na ndio maana nguvu ya toba ikikosekana ndani yako, hauwezi kuomba msamaha kwa Mungu. Hata ukiomba msamaha kwa Mungu, manake hauwezi kusamehewa, kwa sababu Mungu anachoangalia ni ile nguvu, haangalii maneno. Yaani Mungu haangalii kusema nisamehe, anaangalia kile kilichopo, ile nguvu inayokufanya utamke yale maneno kwamba nisamehe, inatokana na nini? Je, inatokana na toba au inatokana tu kwa sababu unajua nikisema Mungu atanisamehe? Na hiyo hiyo nguvu ndio inayotufanya kwa awamu ya kwanza tunapopokea wokovu, maana yake ile nguvu ndio inawafanyaga watu, anakuja tu anasema, kwa injili hii iliyohubiriwa imenigusa. Ile nguvu Paulo anasema kwamba sionei haya injili kwa sababu ni nguvu au ni uweza uletao nini? Wokovu. Unaona? Kwa yeye anapohubiri injili, huyu mtu ile nguvu inaenda kumtoa kule aliko, mtu anaingia, anapata wazo kwamba kumbe mimi huku niliko nimepotea. Sasa ile nguvu inamsukuma kuja kwenye mlango wa toba. Anapokuja kuokoka, manake ile nguvu imemsukuma kutoka kule, imeenda kumvuta, imekuja kumleta, kumuingiza kwenye mlango wa wokovu. Anaingia uzimani, anaingia kwenye toba sasa ya kweli. Manake huyu mtu anaanza kujitambua kwamba kule nilikokuwa nilikuwa nimepotea, huku nilikokuja sasa nimeokolewa na Mungu. Manake ile nguvu ndio inakuwa naye, inaendelea kumtunza. Kinachotufanya sisi tukae ndani ya wokovu sio kwamba hatukosei, sio kwamba hatutendi dhambi. Yohana anasema tukisema hatuna dhambi ndani yetu sisi twajidanganya, twashuhudia uongo. Lakini Mungu ni mwaminifu ambaye sisi kwake tukimuomba anatusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa nini Mungu anatusamehe? Kwa sababu mtaji wa toba tunao tangu tumeokoka, tangu tumelikiri jina la Yesu, tangu tumetamka ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukamkataa shetani. Sasa ile ile nguvu, yale yale maungamo tunaendelea kuyaungama hata tunapokosea.